Mtazamaji wa Maelezo TV, mbele yangu nipo na mheshimiwa huyu, yeye ndiye aliyesoma kwa niaba ya Kamati ya Ardhi, Maliasili na Utalii maazimio ya kuyapandisha hadhi mapori ya akiba ikiwemo ya Biharamulo. Atatuambia sasa waliona nini wakati walipotembelea, ni nini walibaini kilichosababisha sasa walete maazimio bungeni ya kuyapandisha hifadhi.
Asante, mimi naitwa Timotheo Mnzava, ni mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, na kama ulivyosema ndio nilisoma kwa niaba ya kamati yetu yale maoni ya kamati kuhusu azimio la kupandisha hadhi mapori yale na kuwa hifadhi. Hata kwa taarifa yetu tumesema mwaka jana, mwaka 2018 mwezi Machi, kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 18, kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii ilifanya ziara kwenye mapori yale ya Biharamulo, Burigi, na katika ziara ile kamati iligundua kwamba yale ni mapori ya akiba, kwa hiyo yalikuwa yanaendeshwa na kutunzwa kama mapori ya akiba. Ilikuwa kuna changamoto kubwa sana ya miundombinu kwenye mapori yale, lakini pia kuna changamoto kubwa sana ya ujangili kwa sababu yale mapori yako pembeni pembeni kidogo na maeneo mengine, baadhi ya maeneo mengine yako mpaka karibu na mipaka ya nchi za jirani kama Rwanda na maeneo mengine. Kwa kamati ilibaini kwa changamoto ya miundombinu ambayo inasababisha kunakuwa na ugumu wa kufanya doria na ulinzi wa kulinda yale mapori. Lakini pamoja na changamoto hizo, kamati ilibaini pia vitu vingine vizuri. Iligundua kwamba yale mapori yana wanyama wengi, yana wanyama wazuri wa aina tofauti tofauti na ina ekolojia nzuri na vitu vingi vizuri. Kwa hiyo yangeweza kusaidia kuongeza maeneo ya utalii ndani ya nchi yetu. Lakini pia kamati ikaona kwamba ili yale mapori yaweze kuendelea kuhifadhiwa vizuri na tuweze kuyatumia kwa faida vizuri ya taifa letu, ni vyema sasa yakapandishwa hadhi ili kutoka kuwa mapori ya akiba na kwenda kuwa hifadhi za taifa. Kwa sababu inapokwenda kuwa hifadhi ya taifa ikiwa chini ya TANAPA itasaidia kuongeza na kuimarisha ulinzi wa yale maeneo. Lakini pia itasaidia kuongeza maeneo ya utalii, na yakitunzwa vizuri na watu wakiwekeza vizuri na nchi ikiwekeza vizuri kwenye mapori yale ambayo yameshakuwa hifadhi ya taifa, itasaidia kuongeza pato la taifa, maana utalii unachangia kiasi kikubwa kwenye pato la taifa la nchi yetu.
Mheshimiwa, hebu tuambie leo wakati unasoma yale maazimio, baada ya kusoma maazimio, kilipofuata kipindi cha mjadala na kuchangia, kuna kitu ambacho kimejitokeza sio cha kawaida sana katika siasa za Tanzania. Maanake kuna zile mitazamo kwamba kila kitu kinacholetwa na serikali basi kinapingwa, kila kitu kinapingwa. Lakini leo katika hali ya kushangaza, wabunge kutoka vyama vya upinzani wameunga mkono azimio. Hichi ni kiashiria gani?
Nikiashiria kwamba kazi inayofanyika na serikali ni kazi nzuri na ni kazi ambayo inaonekana na ni kazi ambayo ina faida kwa taifa letu. Kupandishwa hadhi kwa yale mapori kuwa hifadhi ya taifa, faida zake ni nyingi na hakuna hasara yoyote. Labda kunaweza kuwa na changamoto tu kidogo kwa ajili ya mabadiliko hayo, lakini faida zake ni nyingi. Na hata baadhi ya wajumbe wa upinzani ambao wameunga mkono ni wale ambao walikuwa wajumbe wa kamati yetu ambao tulifanya nao kazi kwa nguvu, tulichambua vizuri azimio lile, lakini pia walifanya ziara kwenye eneo lile. Kwa waliona uhalisia kabisa kwamba iko haja na nia na ulazima wa kufanya mapori yale yakabadilishwa hadhi kwenda kwenye mapori, kwenda kwenye hifadhi za taifa. Lakini jumla ya yote, kwa kifupi tu, kwa lugha nyepesi, ni kwamba hata wao wanakubali kazi inayofanywa na serikali na wameona jambo lile, serikali imewaza jambo zuri na jambo la msingi, na bahati nzuri pia ilianzia bungeni na serikali yetu sikivu ikalisikia ikalifanyia kazi.